Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
When I was passing here, I saw a lot of hands.
Nilipopita hapa niliona mikono mingi,
And I was even afraid to touch you.
hata nikaogopa kukugusa.
I don't understand.
I saw a lot of hands
Nimeona mikono mingi sana juu yako, watumishi wa Mungu.
upon you, men of God.
Prophesy more.
I saw a lot of hands
Nimeona mikono mingi sana
touching your head.
ikigusa kichwa chako.
So I was just coming spiritually.
Kwa hiyo wakati nimekuja kiroho
So I felt to touch you.
nikashindwa kukugusa,
And I was just asking why.
na nilikuwa nauliza ni kwa nini?
Because there are some hands, it was dark hands.
Kwa sababu kuna mikono mingine ni kutoka katika upande wa giza.
Are you hearing me?
Yes.
Be careful.
Uwe makini sana, uwe makini sana,
Be careful. Be careful.
Yes.
kuwa makini sana, kuwa makini sana,
Be careful.
Yes.
Are you hearing me?
Yes.
Yes. Because of one thing.
kwa sababu ya kitu kimoja.
You saw a white garment.
Uliona joho jeupe,
This thing was just coming.
jambo hili lilikuwa likija linakuja kwenye maisha yako,
Coming to your life. You are seeing it.
unaliona, lakini ghafla
But immediately, when you want to catch it, it's disappearing.
ukitaka kulishika linatoweka.
Every time you to catch it, disappearing.
Kila wakati ukitaka kuligusa linatoweka.
I mean, there was some prophets back days,
Namaanisha kuna unabii siku nyingi zilizopita, nabii za namna mbalimbali ulizipokea,
a different prophecy you receive. Are you hearing me? You receive, but you not see the result of it.
ulipokea, lakini haujaona matokeo ya huo unabii.
Yes.
Eh?
Ndio.
Is it true?
Je, ni kweli?
100%.
Okay. So many prophets.
Kwa hiyo kuna nabii nyingi sana,
The prophets of hope.
Yes.
nabii za kukupa matumaini,
The prophets of marriage.
Yes.
nabii za kuolewa.
Are you married now?
Je, umeolewa?
Nope.
That's why I say, this prophet, I said you are seeing like you want to wear a garment and you see white garment.
Ndio maana nasema unabii huu ni kama unataka kuvaa joho jeupe, unatumainia
You have hope. You are seeing like you are going to get to wear the white garment.
utavaa joho jeupe,
So, and the fun thing,
lakini kitu cha kushangaza,
they are coming, it's just the wrong people. You may be somebody talking, another day,
unaweza kuwa unazungumza na mtu
it can come to approach you, so.
na akakutongoza, lakini mwisho wa siku unaona hapana, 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 hapana.
At the end of the day, you find yourself. And the most they are coming, they want more to go far.
Na wengi wanakuja wanataka waende mbali
Not in marriage, right?
Yani
zaidi, sio kwenye ndoa.
Eh?
nashindwa hata kusema mtumishi 100%. Yani sijui nifanyaje.
They want to go more.
Wanahitaji waende zaidi.
I say, no, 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 no. They want to go more.
Unawaambia hapana,
When you want to, no, no, if you do so and so, they want to go more.
wanataka kwenda zaidi,
You say, you're escaping it.
unaepuka hilo.
There was a one I'm seeing.
Kuna mmoja ambaye namuona,
You went deep, you went deep, you went deep. It ended up somewhere.
mlienda mbali sana, lakini mkaishia mahali fulani, ni kama mlikuwa mnaenda vizuri,
It's like you are going well. Going well, but immediate.
lakini ghafla tu
It's just, you say, no, no, it started changing.
akaanza kubadilika,
Because still you wanted the same thing.
kwa sababu bado anahitaji kitu kile kile.
You say, no.
True.
Eh?
True.
So you are, they are coming those who want more in flesh.
Wanakuja watu ambao wanataka ya mwilini zaidi.
Not, eh?
Ni kweli.
So it comes this prophecy, papa, papa, prophecy, prophecy, prophecy. You have a lot of prophecies about marriage.
Unabii unakuja, unabii, unabii, unabii mwingi sana unaohusiana na ndoa,
I'm seeing you traveling, going outside. Provoking prophets.
jumbe za kukuhamasisha tu.
Ni kweli mtumishi, yani prophecy ni nyingi za kuwa tajiri, kutoka nje, kuolewa. Lakini hapa sina hata shilingi 100.
He said, nyingi lakini hata mia. Okay. Forget about it.
Sahau hizo zote,
Amen.
Forget about it.
sahau hizo zote.
Amen.
That the new assignment is coming ahead of you.
Kuna maelekezo mapya yanakuja mbele yako.
Amen.
Those who spoke to it, it was provoking.
Yote waliokuambia yalikuwa na kuhamasisha, yalikuwa na kuhamasisha.
It was provoking. Because I'm seeing joy thing like paying seed and all the stuffs. Eh? I'm seeing the seed.
Naona mbegu, kupanda mbegu
Yes. Yes. Hearing because of prophecy come to pass.
kwa sababu ya unabii uliopokea,
You come to pass, so and so and so, all of the stuff.
Yes.
ili uje kutimia, unapanda mbegu.
But I want to tell you, there's another assignment.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, kuna maelekezo mapya nitakwambia, lakini kwa sasa sahau yaliyopita.
I will tell you. But for now, forget the past. Because I want this, what God you want it. There's an assignment before anything that's coming ahead of you.
Maelekezo, kuna maelekezo kabla ya chochote ambacho kitakuja mbele yako.
Are Hearing me?
Yes. Thank you, man of God.
As I say, I saw a lot of hands.
Ndio maana nilikwambia nimeona mikono mingi sana.
Nimesema hapa.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.